Swali la pekee ambalo tunaweza tukajiuliza ni kwamba katika kombe la dunia la mwaka huu 2026 ambapo limetamatika siku ya hapo jana, mshindi kufahamika kwamba ni Uhispania ambaye amemfunga Argentina bao 1-0. Swali, je, unafahamu kwamba mshindi kwa maana Hispania anachukua kiasi gani na timu nyingine zinapata kiasi gani? Sasa jibu lake ni hili hapa. Pesa za zawadi zinazotolewa katika kombe la dunia la mwaka 2026 ni dola za Kimarekani milioni 871 sawa na euro milioni 662 na ni kiwango kikubwa kilichovunja rekodi. FIFA ilitangaza zawadi ya pound milioni 727 ambazo ni sawa na euro milioni 552 ambayo ilikuwa ongezeko la asilimia 50 ya fedha zilizotolewa katika mashindano ya mwaka 2022 huko Qatar. Lakini mwezi Aprili waliidhinisha ongezeko kwa kuongeza zawadi ya ushiriki na ada ya maandalizi na kufikisha kwenye jumla hiyo mpya. Pesa za zawadi zimegawanywa katika makundi mawili: zawadi kutokana na uchezaji na usaidizi wa kifedha. Kadri timu zinavyoendelea katika mashindano hayo ndivyo zawadi zinavyozidi kuzawadiwa fedha. FIFA itatoa zawadi kwa timu zinazomaliza katika kila nafasi kama ifuatavyo. Pesa hizi ni katika dola za Kimarekani. Mshindi wa kwanza anachukua dola milioni 51 ambazo ni sawa na euro milioni 38. Mshindi wa pili anachukua milioni 34 sawa na euro milioni 25. Nafasi ya tatu anachukua milioni 30 sawa na euro milioni 22. Nafasi ya nne milioni 28 ambazo ni sawa na euro milioni 20. Lakini nafasi ya tano hadi ya nane wanachukua dola milioni 20 sawa na euro milioni 14. Nafasi ya 9 hadi 16 wanachukua milioni 16 sawa na euro milioni 11. Lakini nafasi ya 17 hadi 32 wanachukua milioni 12 ambazo ni sawa na euro milioni 8. Lakini ile nafasi ya 33 hadi 48 wanachukua milioni 10 ambazo ni sawa na euro milioni 7. Malipo haya yatakuwa dola milioni 703 kati ya dola milioni 871, huku kiasi kilichobaki cha dola milioni 116 ambazo ni sawa na euro milioni 152 zikilipwa miongoni mwa timu bila kujali uchezaji wao. Utajiuliza, zawadi zisizotegemea utendaji ni zipi hizo? Pesa zilizobaki zitagawanyika sawasawa kwa timu zote zinazoshiriki katika mfumo wa pesa za maandalizi, dola milioni 2.5 kwa kila taifa, lakini michuano ya ziada kwa timu zaidi ya dola milioni 16. Hii ina maana kwamba kila timu itapata angalau dola milioni 12.5 kwa kushiriki katika mashindano hayo ukijumuishwa na ada ama ikijumuishwa na ada ya kufuzu ya dola milioni 10. Pesa za maandalizi ni kuchangia gharama kama vile kambi za mazoezi na usafiri kwa ajili ya timu kabla ya mashindano. FIFA inaeleza michango ya ziada kwa timu kama ruzuku kwa gharama za benchi la timu na mgao kwa tiketi za timu kwa lengo la kupunguza tofauti za kifedha ya mataifa wakati wa kulipa gharama zinazohusiana na kucheza kombe la dunia kama vile usafiri, vifaa na utawala. Hapo nahisi tutakuwa tumeelewana eh? Sasa ukitaka kufahamu zaidi basi unaweza kurudia hii video mara nyingi sana. Kwa hiyo ni namna ambavyo kombe la dunia la mwaka 2026 mshindi na timu zingine zinazopata kile kiasi. Watu walikuwa wanajiuliza wanapata kiasi gani, nimekuletea moja kwa moja kila kitu hapo bana. Unaweza kulike, kushare na kucomment pia kusubscribe. Asante, kwa heri.